Unaona mimi nikiwa niko na wewe huwa najiona niko kwenye dunia yangu yani.
We muongo bwana wewe.
Ah, ukifungua hivi hapa unajikuta umejichora hivi, alafu kibaya zaidi huwaga nina moyo mdogo. Sasa na wewe ulivyo mwanamke mdogo mdogo hivi, ukiingia hivi kwanza inakata partition, inaweka mara naweka mambo yangu, mara na wewe unakaa unajinafasi yani.
Yaani wewe
Eh?
bwana, najivunia unaongea. Na hayo mambo kama ni kweli nitaenjoy, lakini kama unanidanganya
Unaona sasa. Kwa hiyo wewe uniamini au?
hamna, nakuamini. Kwa nini sikuamini?
Ndio maana nikakwambia, yani tungekuwa tunafungua, wewe ungeona na kueleza ukweli kiasi gani. Huwa sijawahi kukudanganya hata neno hili moja. Unajua mimi sikukulia Tanzania huku. Huku Tanzania mimi nilikuja. Mimi nimesomea Mambere huko, New York City, London. Unaona? Ukienda Ukraine pale mimi nimezurura sana.
Unataka kuniambia umefika hadi Ukraine?
Ukraine, mimi pale nimeishi sana.
Hey. Ah.
Sasa uniamini, lakini kwa sababu nakupenda, pote tutafika.
Hamna. Kweli. Uko kwetu tutatembea.
Kote tutafika.
Mimi ndo maana nakupenda.
Toka niwepo, yani kipindi niko mdogo bwana, nikuchekeshe. Nilikuwa nasikia unasema, yani Tanga, kama mapenzi yako Tanga. Nikawa siamini. Sasa nikawa hivi nikifika kule wale wakoje? Sasa leo hii mimi MTALEMWA, yani niko nao.
Yaani hapo baby ndio kwanza hata robo bado. Ndio kwanza mambo ya Kitanga sijakuonyesha. Nitakuonyesha ufundi wote wa Kitanga, wala usijali, lakini ukija ukinisaliti nikijua.
We. Ye, MTALEMWA mimi jamani, MTALEMWA mimi.
Yaani nakupenda sana mpenzi wangu.
Asante. Unajua mi kabla yani kipindi bado niko mdogo, hata nilikuwa sijaenda huko wapi Ukraine wapi, nilikuwa nasikia wanasema, yani ukisikiliza mapenzi yametoka Tanga. Nikawa najiuliza hivi nikifika kule kuna kukoje? Sasa nilivyoona mambo yako, nikasema kumbe ni kweli.
Na ndo kwanza hata robo bado. Haya, kikuonyesha hiyo robo. Usijali mpenzi wangu.
We
Wala usijali. Ndo kwanza umefika.
MTALEMWA mimi.
Wewe huyo.
Sasa kama ni hivyo kweli tutaenda Ukraine wewe?
Tutaenda.
Sasa tutaenda kufanya nini wakati raha zote mimi nazipata hapa?
Unaanza sasa.
Ha?
Sasa mbona hutaki tena kunipeleka?
Sasa wewe raha yangu zote ziko hapa nazipata kwako. Sasa hata tusipoenda yote ni sawa.
Ila sikiliza nikwambie bibi wangu. Tukienda Ukraine, tusipoenda, mimi hayo hayani sitojali. Jinsi ninavyokupenda.
We.
Yaani sitokuja kukaa nikakusaliti hata siku moja, hata iweje. Mimi nakupenda tu mpenzi wangu. Yaani hapo kwa Mungu wangu, Wallahi, wabillahi, watallahi, sitakuja kukuacha hata mara moja mpenzi wangu.
Jamani, MTALEMWA mimi, MTALEMWA mimi jamani.
Maziwa mama haya.
Nakushukuru sana mwanangu, umekuwa ukinijali kwa kuniletea maziwa kila unapokuja kunijulia hali. Asante sana,
Usijali mama, ndo wajibu wangu.
nashukuru sana. Mwanangu,
Naam.
yaani hata nikiwa sipo hapa ndani, labda Mwenyezi Mungu alishanichukua, lakini huyu ndio mke sahihi wa kukaa naye.
Asante mama, mi nimekusikia. Ila mama, muda wote nakuja na kuletea maziwa na kukuta unaumwa, ila bado sijajua unaumwa na maradhi gani mama yangu.
Mwanangu, mimi nina matatizo makubwa, nasumbuliwa na moyo. Moyo wangu ni mkubwa, haitoshi, nina presha ya kushuka, na huwa ikinikuta, yani inakuja kwa ghafla sana, na ndio maana hata matumaini yangu ni madogo sana. Ila namshukuru sana mwenzio, naye amekuwa akinihudumia vizuri sana.
Hapana mama, usiseme hivyo. Hamna maradhi magumu kwa Mungu.
Ni kweli,
Unaweza ukapona mama yangu. Kufa ni kweli tutakufa, ila mtegemee sana Mungu mama.
ni kweli, Mungu ni mweza wa yote na Mungu ndio mwenye mipango yote, lakini usisahau kuwa hata kufa ni sehemu ya mipango ya Mungu. Na pia nimehangaika sana mahospitalini, lakini gharama yake ni kubwa sana kiasi na kwamba sina uwezo na hiyo gharama. Kilichopo sasa, natumia dawa ndogo ndogo tu na kusubiria siku yangu ifike, hatima yangu ya mwisho, kwa sababu kifo ndio mwisho wa binadamu.
Mama, yote hayo mwachie Mungu. Naamini Mungu akiamua siku unapona, unapona tu mama yangu,
Inawezekana kabisa.
wala usijali. Si bado tunakuhitaji na tunakupenda mama yetu.
Ni kweli, si unaona maziwa kama hivi kila siku unaniletea.
Sawa mama yangu, wala usijali, mimi niko na wewe.
Nashukuru sana,
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanyia kazi kila ulichokiongea, sitoenda nje na utaratibu ulioniambia. Nashukuru sana, nimekuelewa. Kwa kweli huyu Pasua mimi ndiye atakuwa mke wangu miaka yote. Siwezi kwenda na utaratibu ulioniambia, lazima nizingatie. Pasua ndo lazima awe mke wangu.
nimefurahi sana na mumependeza mno. Mwenyezi Mungu amipe baraka zote. Najua huwezi kwenda kinyume kwa sababu siku zote umekuwa ukinisikiliza na kuombea dua zote kwa Mwenyezi Mungu.
Amina mama.
Asante mama.
Jamani, nikichuma hizi mboga namkumbuka shoga yangu kabisa. Kumbuka kipindi shoga yangu yuko hai alikuwa anasaidia, nikija kuomba kuchuma ananisaidia. Lakini leo hii nimekuwa mpweke. Lakini kwa vile nishazoea tu, acha nichume tu. Hapo zimemea, sijui ni hizi mvua.
Naona upo unajisevia yani kama shamba lako vile.
Kwani vibaya kuchuma mboga? Sasa hili shamba si la shoga yangu bwana. Tangu iko hai mwenyewe.
Naongea na wewe sasa, unaongea na mwenye shamba alafu wewe unakuwa kama unisikii. Hizo ni dharau, hizo ni dharau.
Mwenye shamba ni wewe. Mbona shamba hili lilikuwa la shoga yangu, kila siku nilikuwa nachuma hapa.
Hi? Wewe hujui kwamba asiye kuwepo na raka alipo. Hii sasa hivi ni mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo ile utaratibu wenu umeisha kufa. Sasa hivi unafuata utaratibu wangu. Hivi ni mara ya ngapi unachuma hapa mboga?
Hii ni mara ya 4.
Mara ya 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Naomba 10,000.
Sina 10,000. Mimi nimezoea kuchuma bure tu hapa.
Kwa hiyo unafikiria kwamba haya yanajipalilia yenyewe, unaona shamba limesafika, wewe unaingia. Kwa hiyo nani anafanya kazi hapa? Unafikiri mimi namlipa nani huyu?
Mbona sijapata simu kutoka huko kuzimu kama shamba kauza?
Okay. Sasa taarifa nimeisha kupa. 10,000 hauna, unachagua adhabu gani? Unataka pensi au unataka kaushi?
Hiyo pensi sijui wala kaushi sijui.
Pensi uijui, kaushi uijui, lakini mboga zangu unachukua.
Bana nipishe mimi nichukue mboga zangu niondoke. Basi samehe.
Naomba ulale chini, chague adhabu yako, lala chini mwenyewe, tena ulala kwenye mboga zako hizi.
Baba sasa usamehe tu hicho kisamvu kidogo tu hiki.
Nimekwambia lala chini au unipe 10,000.
Sina. Msamehe basi. Sitarudia tena kama amejua ndio mmiliki.
Hivi wewe ni dunia gani ya ngapi vitu vya bure vilishakufa chini?
Samehe. Samehe basi, sitarudia tena.
Option mbili, unachagua pensi, unachagua kaushi.
Sijui bwana.
Mimi nakuelewesha na unielewe vizuri. Nikisema pensi na maana tunapunguza miguu. Nikisema kaushi tunatoa mikono. Unachagua nini?
Jamani saidieni na nchinja ataka kazi.
Ha?
Nachukua kazi jamani saidieni ataka nchinja.
Hivi wewe bibi unaweza ukawa umetumwa, eh? Sasa fanya hivi. Hebu nyanyuka, tembea. Potea, sitaki nikuone shambani kwangu kwa sababu mimi nakwambia chagua pensi, chagua wewe unaniambia kanzu, kanzu mimi nafanyaje? Au mabibi wengine watakuwa wametumwa hao. Mboga zangu unaharibu, alafu unaniambia mambo, ningekutoa miguu mimi.
Sawa mamangu, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa tu. Na huyu Mtalemwa, hii ni tabia yake. Watu kibao wameshaniletea kesi hapa, ila wala usijali kuhusu hilo. Mimi nimeshasikiliza maelezo yako, basi sawa, tutalifanyia kazi. Naamini tutapambana mpaka tujue mwisho wake utakuwa wapi.
Lakini mjumbe, nitahakikisha vipi kama atapata adhabu jinsi hivyo alivyonifanya? Maana kanidhalilisha, kanipiga kabisa na mapanga, kanipiga mabapa.
Mama tulia, hilo wala lisikusumbue. Mathalani umekuja kwa kiongozi, basi nitalifanyia kazi.
Nitashukuru.
Pole sana.
Nitashukuru sana.
Pole mamangu.
Maana katakata na kunchinja kalaza hapo chini kabisa na kunipiga na mapanga, niambia sijui na kutengeneza kawoshi. Yaani nimeumia kweli. Wote umwani kanipiga kabisa, kanipiga mkanilaza hapo chini kabisa na jipanga lake ananipiga hivi, ananiambia nitakutengeneza kawoshi kabisa nikukate na hiyo miguu. Chagua unataka nini? Nikamwambia baba nisamehe, ile shamba la rafiki yangu. Kaniambia hamna rafiki hapo, unajua na ililimia. Yaani nimeumia sana.
Pole basi mamangu. Mimi najua umeshanieleza, nimeyasikia. Acha mimi niandae barua. Alafu kesho saa 4 kamili umeshafika hapa na nitamuita naye. Nitampelekea barua. Kesho mapema saa 4 kamili uwe umeshafika hapa. Sawa mamangu?
Nashukuru mjumbe.
Haya basi wewe nenda kapumzike mama.
Asante.
Haya. Da. MTALEMWA. Huyu ni kijana wa aina gani lakini? Bibi wa watu kisa kisamvu anataka kumhukumu, kisa kisamvu anataka kumuua. Sijui nitakukata kaoshi, nitakukata nusu kanzu, ndo nini? Nitamuonyesha. Bwana MTALEMWA,
No.
mama jana hapa nililetea mashtaka kuhusu wewe. Ulimkuta kwenye shamba akiwa anachuma mboga, lakini matokeo yake ukafanya maamuzi au ukachukua sheria mkononi za kumpiga mama wa watu na kutaka kumdhuru, na vile vile na ukamtolea maneno machafu kwa utamuua.
Sasa mjumbe, mi nikuulize swali. Ukimkamata mwizi, we unamfanyeje? Kwa sababu huyu mimi nilimkuta ananiibia. We unaingia kwenye shamba la mtu, unaanza kuchuma mboga, hujamtaarifu huyo mwenye shamba, huyo si ni mwizi? Na sheria inasema mtu yeyote anapochukua kitu cha mtu bila idhini yake, yule ni mwizi.
Kuna sheria lazima zifuate mkondo wake.
Yaani na hapo bahati yake sijamuua, kwa sababu ukienda kwenye nchi za wenzetu wengine, ukienda kwa Waarabu kule, ukimkamata mwizi unamchoma moto au unamkatakata mapanga, kichwa kule, miguu kule, kila kitu kinakuwa hivyo. Sasa huku hizi sheria zenu kwanza zinatuchelewesha. Na hapa jana kwanza ashukuru, siku nikamsamehe jana, ashukuru.
Umeshindwa kufuata sheria, si ndio? Sawa mama, umemsikiliza huyu kijana? Hapa cha msingi hii kesi tuipeleke polisi.
Ewa, nipe mkono kwa sababu naona umeanza kukomaa kisiasa. Kwa sababu hapa tunakaa tunaongea, naona mnanipotezea muda. Unaona, angekuwa kwamba kuna wanaume hapa tunakaa tunazungumza. Sasa nazungumza na wanawake, eti na nyinyi mnataka mnihukumu. Mmesahau kwamba ninyi ni viumbe dhaifu, kwa hiyo na akili yenu itakuwa ni dhaifu tu. Tena tusiishie polisi, mimi nataka twende mahakamani. Tena sio hizi mahakama ndogo ndogo eti za wilaya nini. Twende pale mahakama kuu ya taifa Kisutu. Ukifika pale, mimi kuna dada yangu Kokubanzangaiza.
Nisikize kwanza, sitaki mjadala hapa. Kwanza unatakiwa uwe na heshima. Umenielewa? Uwe na nini? Uwe na heshima. Hapa ulipokaa, kumbuka umekaa na nani. Alafu hao wanawake unaowaita viumbe dhaifu, kumbuka hao ndo walikubeba ndani ya miezi 9 na wakapambana mpaka wakakutoa wewe na mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo naomba uchunge kauli yako. Umenielewa? Usipende kutupanda panda kichwani sisi. Umenielewa eh? Bila shaka ulikuwa unijui vizuri. Usipende kunipanda panda kichwani. Ushike adabu yako. Hii ni serikali unaongea nayo.
Of course mjumbe, mimi nimekuelewa.
Sija kuruhusu uongee. Mama, naomba hii kesi iende polisi.
Sawa mjumbe, nimekuelewa, lakini huyu kijana ni mjeuri sana, ananyanyasa hata wenzake hapa mtaani. Si mimi peke yangu anayenifanyia vitu kama hivi, hata hapa mtaani tunamfahamu. Lakini mimi cha msingi naomba nimsamehe huyu, maana hata dini inasema kama usipomsamehe mwenzako naye utasamehewa, na Biblia inasema samehe 7 mara 70. Sasa ninamsamehe mimi, kesi sitaki. Kwanza kule nyumbani nauguliwa, sitakuwa na muda nenda mahakamani au polisi nenda rudi, hiyo nafasi sina. Mimi huyu mjumbe nimemsamehe, ninaondoka zangu.
Sawa mama. Karibu.
Aya, asante mama.
Kwa hiyo mjumbe, kesi ime
Sitaki kauli yako yoyote. Nyanyua panga lako, nenda unapoenda. Nimemaliza. Sawa.
sawa, mimi naenda, lakini mna bahati, mimi nilikuwa na wafunga wote Tanga nzima hii, mimi ningewafunga. Yaani kule magerezani tungeongeza vyumba na ingekuwa ni special kwa ajili yenu.
Sawa.